Za KTN leo tusonge mbele. Viongozi wa kidini kaunti ya Samburu wakiongozwa na askofu wa kanisa la Kianglikana David Lebarleyia wamekemea vikali mauaji ya raia wasio na hatia yaliyokuwa yakitekelezwa na majangili eneo hilo. Viongozi hao wanasema maeneo yaliyoathirika kama vile Morijo, Loosuk, Lolmolong, Pura, Loibornkare, Samburu Magharibi yanakumbana na changamoto ya shule na kanisa kufungwa huku usafiri pia ukitatizika. Viongozi hao sasa wanaitaka serikali kuchukua hatua za kidharura kubadili mkondo wa mambo.
The same person ambaye ana disturb Turkana, na disturb Samburu, na disturb Baringo, na disturb is well known. But why is the government not taking any action against this particular person?
The church leaders assembled here as the voice of reason in our county, we do hereby believe that it is a cardinal responsibility of the Kenyan government to secure peace and security of its citizens. We also believe that the government has obligation and machinery to restore peace in an order.
Sisi tunauliza serikali ichukue nafasi yake, wale watu wote wako na bunduki katika maeneo hayo wanyang'anywe bunduki, operation ifanywe ya kisawasawa, wanyang'anywe mabunduki ili watu communities waweze kukaa pamoja.